Mtu yangu, sijui watu wanatengeneza kado, sijui kuna mti mahali wanakuwa wamepanda kutengeneza. Juu yenyewe kamtakadoka na hii mtu yangu inaweza fund UN. Israel ndo mtukutu wa dunia. Number one. Juu ndio maana Mwenyezi, exact, ndio maana Mwenyezi Mungu aliwatumia prophet wengi wa kuwawarn.
Hao ndio materrorist.
Wewe utawarniwa kama ufanye kitu mbaya.
Hapa Kenya tunasemanga tukitaka kupigwa na Al-Shabaab tunasema tutaomba Mungu wa Israel.
Aha.
Kwa nini wale wa Israel wanatumia ndomba badala waombe?
Brought to you by
Welcome to the Influence Show on Embakasi TV. Na leo tunaenda international na niko na guest mwingine ako na information huku kwa fingertips.
What's up, my guy?
Buddha, what's up?
I'm good, I'm good.
First time on Embakasi TV.
Ah, kabisa jo mtu yangu, jo uko kwa TV mtu yangu si kitu rahisi.
Waambie majina yako.
But na appreciate sana nimekuja hapa. Kwa majina mimi naitwa Ibrahim Suleiman. Watu wengi wananijua kama Ibra Mtaa. So si tuna deal deal na mambo ya mtaa hapa kule, lakini leo tumesema tunatulia mambo ya mtaa tuingie international kidogo kidogo ya.
Kidogo tu. Juu kuna hii issue ya hii vita ya Palestine na Israel ambayo tena inarudingi inaenda inakuwa kubwa, inaingilia mpaka faiths. Unapata Christian wanafight na Israelites sababu ya kitu hata hujui.
Hata hujui hiyo kweli.
So tuanze tu point direct. Hapa Kenya tunasemanga tukitaka kupigwa na Al-Shabaab tunasema tutaomba Mungu wa Israel.
Aha.
Kwa nini wale wa Israel wanatumia ndomba badala waombe?
Okay, kitu ya kwanza tunafaa kujua. Watu wanasema wataomba Mungu wa Israel. Israel wanaomba Mungu mgani? Number one. Kitu ya kwanza juu tukianza kuangalia Israel si Wakristo.
Wase wajuangi hivyo.
Hiyo kitu watu wajui.
Mnafikirianga tu wase ni Wakristo huko na
Lakini ukienda kwa makanisa mapasta hapa hivi, the God of Israel, the God of, lakini in real sense Israel ni Jews, but Jews ndo wanajiita Israelites. Ukweli uongo?
Ni kweli.
Ya, na watu wanawafuata sana.
There's a time hata kwa history the Jews really used to hate Christians.
True. No, not in history, even now.
Hata now.
Even hata sasa if you ukienda ukiangalia their scriptures venye wanaandika, wanasemekana all the other religions are like dogs. Wakifuata ile mambo Yesu alisema, "Do not give my food to the dog."
To the dogs.
To the dogs. They took it literally. Yenyewe si ni maumbwa.
Oh, come on.
That's why wanaona wao wenyewe wako above everything. Wanaweza fanya kitu with impunity bila kustuka. Wanaua watu with impunity bila kustuka. Sasa hii Palestine huku wameona Palestine hizo hizo mwili yenyewe ni kidogo sana, wameruka Lebanon sasa.
Wamepiga watu huko Palestine, wameona tujatosheka na damu. Watoto tujaua ya kutosha.
Hawajatosheka na damu. Kweli.
So nikuulize aje, unajua physically Israel inatoshana aje?
Mtu yangu, hizi ni mtaka dogo. Sijui hata siwezi sema Kayole. Kayole pia ni kubwa kidogo.
Nilisikia ni 133 kilomita.
Hiyo ni Nairobi tu.
Bana.
A small state like Nairobi lakini na rule dunia. Sasa inamaanisha size doesn't matter, my friend.
My friend.
Unaweza kuwa mkubwa lakini
How come Nairobi inapiga Afrika nzima?
Imagine.
Wala wasee ni wabaya bana. Haya, swali ingine. Of late nasikia walipigiwa 200 ballistic missiles. Na wase wengine wanasema hizo vitu zilifika. Na wase wengine wanasema hizo vitu hazikufika. Tuangalie ballistic missile inatoshana aje?
Hizi tunaweza hii canal sijui ni
Moja.
Moja, hiyo ni moja.
Moja ballistic missile inatoshana kama 33 meters na inakimbia na 6 miles per second, inakimbia na speed ya sound. Kwa hivyo hiyo kitu iko na force na iko na nguvu.
Iko na nguvu.
200 ikipiga Kayole, unadhani kwani Kayole tabaki nini?
Na kuna kitu, but all in all, elewa kenye inafanyika hapa. Why zilitumwa 200? Nasikia juu kitu ya kwanza Exactly.
Walijua zingine zitapigwa.
The Israel wako na this thing called the Iron Dome. Alafu sasa hii imekuwa more advanced. I saw it.
Wako na ingine inaitwa David Sling.
Exactly. Hiyo inatumia laser, ita shoot missiles. Unapata? So the idea here was wakitupa mingi, unasikia? At least 10% ifike.
Ifike, Na zilifika, by the way.
Na zilifika because number one, lazima walikuwa nini, the Hamas lazima walikuwa wa retaliate, otherwise wangeonekana wako weak. Unaona, if they did not retaliate, ni kama mkubwa wako apigwe kwa auliwe, alafu mnyamaze, sio hiyo mshashindwa.
Siku moja Iran walitumanga about 300 drones. Na hizi drones hizo ziko slow, zinachukua kama 8 hours kufika.
Fika, 8 hours uko ready na unajua zinakuja
8 hours utakuwa umejitayarisha. Na unajua zinakuja na unajua speed yake.
Na unajua ndio hata ndio ile utadeal tu nayo very easily.
So Israel inatoanga wapi this too much power?
Okay, ke inafanyika No, okay, tuwezi tasagodi.
Ama ni sagodi?
Number one, watu wanapenda kusema ati Israel are the chosen nation.
Chosen, Chosen to do what?
Number one. But mi nasema different. Unasikia? Ni kama ukiona mtoto kwa nyumba, uko na watoto Watano ama watatu.
Watatu. Watano.
Any. Unasikia? Ule mwenye unashinda ukimwambia wacha ujinga, wacha ujinga.
Usione ule mtukutu. Unasikia? Israel ndo mtukutu wa dunia. Number one. Juu ndio maana Mwenyezi Exactly, ndio maana Mwenyezi Mungu aliwatumia prophet wengi wa kuwawarn.
Hao ndio materrorist.
Wewe utawarniwa kama ufanyi kitu mbaya. Why should you be warned kama ufanyi kitu mbaya?
So wanatoanga wapi? Why do they draw all this power?
Okay, their power is through wako na experience ya vita kuanzia enzi ya Farao.
Yaani wale wasee they know nothing else isipokuwa vita.
They know na, hata Biblia, from the Bible tunajuaga tu watu kenye wanajua ni vita.
Wakiamka asubuhi tutapigana na wale, tutapigana na wale Joshua alienda pigana, Gideon enda upigane.
Tutapigana nani, tutaua na nani, tutatengeneza bomu gani, tutatengeneza bomu gani, bunduki tutatengeneza gani, unasikia, tutakazia nani. That's all they know. And all in all, hao watu wana control media. Unaona? Because ukianza kuangalia like juzi juzi, si wame block Al Jazeera from airing anything in show. Why?
Why?
Mnaficha nini? Yaani kumaanisha zile missile maybe zilifika jo 90%, mnatuambia ni 10% ndio ilifika.
Ama
So why are they hiding? Yeah.
Wanapata ngapi do?
Hao do mtu yangu sijui watu wanatengeneza do, sijui kuna mti mahali wanakuwa wamepanda kutengeneza. Juu yenyewe kamtakadoka na hii mtu yangu inaweza fund UN.
Nimeona nani Gachagua na ile koti yake akipiga apology pale. Hapo hivyo naona bendera ya Israel.
Si ogo. Meaning what? Na si Gachagua, si Kenya peke yake. Hata kuna ya Suluhu niliona kulikuwa na flag ya Israel behind her some time back. Mtu yangu, Israel runs the world. Mnasema ati sijui Biden ana run US. Uongo. Biden is being run by Israel.
By Israel. Because kwa nini mkubwa intelligence wa huko ni Mjews.
Ni Mjew.
Ukiangalia si wale wengi in very good positions wanakuanga wa Israel. How?
Yeah, they run the world.
So wasi watashinda tu wakitubully.
Nasikia?
We should do nothing about
Okay, ukianza kuangalia like the history of the US. US is made from immigrants.
Migrants.
Immigrants. Na most of the immigrants wenye waliingia US in the beginning, wengi wao walikuwa Jews. Unaona? So hao ndo wameform backbone ya the United States economy and politics and everything.
Economy.
But behind the scenes, wale watu ni wajanja. Unasikia? Ukiwa mbele unamulikwa. So wanachezea
Juu hata by the way umeniambia kitu nikafikiria. US haina Iron Dome.
Wako nayo, wako nayo.
Wako na Iron Dome.
Wako nayo. Wako nayo, wako nayo, but ya Israel it's a bit more advanced.
Nilisikia Trump akisema ati watatengeneza. Kwa nini?
Unaona? Israel, because Israel wame put a lot of money kwa kunini ku develop this nini, because number one, ukiangalia geographically pale Israel iko imewekwa. Israel iko between enemies.
Bana.
Wamezungukwa na Waarabu. A very small state.
Paka place ingine lazima upitie place ingine ndio uende tena part ingine pale panaitwa West Bank.
Exactly, ndio uende part ingine. Exactly. Unaona? So hao watu geographically pali wako wana feel jo they have to protect themselves.
Oh, they are in constant fear.
Unaona? They are in constant fear. Unaona? So hiyo ndio ina drive hiyo motion yao ya kutengeneza more arms na hata hiyo kufund UN mostly wanajua because number one wakifanya kitu mbaya, UN haiwezi ongea.
Apart from sasa huko Middle East, Israel inaweza affect maybe vita ya tuseme kama Russia na Ukraine.
Yeah.
Ina play part.
A very big part. Number one, because ukianza kuangalia hii war watu wanaanza wanaiangalia in terms of state ati Russia inapigana na US, but in real sense it's a fight for systems. Unaona, kuna systems are crumbling.
The systems are crumbling.
Unaona, kwanza the capitalist system itself ina crumble, inaisha. They are fighting to stay afloat. Unaona, na wanapigana na systems gani? Kuna systems hii communism, hiyo ni China. That's why unaona hii the tariff wars between China and US. And US. Tukuja pande ingine kuna Waarabu. Waarabu kwa wanafuata sheria law.
Sharia law.
Although kwa dunia sasa there's no state ina follow Sharia law.
And Afghanistan.
No, there's no state in the world which is following Sharia law. Saa hii. Unaona? But hiyo ndio kitu watu wanaogopa because wanajua huu Mwarabu akiwachiwa peacefully and the way the Islamic inawafundisha watashikana na they've ruled the world before, they'll do it again.
Wanaogopa.
Again. So the form ni nini? Nyoka ikiinua kichwa icha mapema mapema.
Nakata mapema. Siku ile tulipigwa bomb blast huku Kenya, nili 8 minutes jeshi ya Israel ilikuwa ishafika.
But that was sad.
How?
That was sad because there are some watu wengi najua walikuwa affected. Hiyo time kuna issue was still young. I know many people, hata a neighbor of ours lost life. It was very sad. But nini na cause hizi vitu? Unaona, ni hiyo mambo ya vita ya the systems. Unaona, ina trickle down, inatufikia kitu si hatujui by the way.
Tunapigangwa vita tujui sisi.
Unaona, but ya mambo ya hiyo bomb blast hiyo, it was very sad and hopefully walipata justice wengi baadhi yao.
Jipe 1 minute, wambie hii Embakasi TV kitu tukifunganga show.
Yeah. Embakasi TV, you guys, Viewers on YouTube, Embakasi TV hapa hivi, as you can see, and you guys participate in the community. Na apart from the local community, kaeni mkijua what is happening around the world, because policies zinafanyika nje zinatu affect pia sisi hapa chini. For example, tunaambiwa Ukraine kukipiganwa, Kenya tunakosa mahindi. So jua kwa nini hiyo mahindi inakosekana. And with that,
Siku zote.